Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Niwakaribishe wapenzi watazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Leo tuna makala fupi na tamu kabisa ambayo inakwenda kukujuza mwanaume kuwahi kufika kileleni, nini chanzo? Na tunapata maoni mengi sana, tunapata simu nyingi sana. Hivyo basi inaonekana ya kwamba masomo yetu yamewafikia vema kabisa. Kati ya matatizo makubwa kabisa yanayowasumbua wanaume katika swala la kujamiana ni kufika kileleni mapema. Takwimu zisizo rasmi zinasema kuwa wanaume 7 kati ya 10 wanapatwa na tatizo hili. Malalamiko yanayotolewa na baadhi ya wanaume yanathibitisha kwamba muda wa kumaliza tendo la ndoa huwa kati ya nusu dakika na dakika 2 kwa tendo la kwanza, huku wengine wakimaliza hamu katika hatua ya awali wakiandaana na kukosa hamu kabisa ya tendo la ndoa. Hata hivyo, wale wanaoweza kusimama tena mara baada ya tendo la kwanza wanakiri kuchelewa kidogo, ingawa bado suala la kutangulia kufika kileleni kabla ya mwanamke limekuwa likiwahuzunisha wanaume wengi wa rika zote, vijana hata wazee. Ndoa nyingi zimevunjika, chanzo kikiwa ni tatizo hili. Karibu kila pembe ya dunia kunasikika vilio toka kwa wanaume wakilalamika kukabiliwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni ambalo limewafanya waonekane si lolote kwa wenzi wao. Ni ukweli usiopingika kuwa wanaume wanapowahi kufika kileleni kabla ya mwenzake humwacha mwanamke na huzuni, kwani anakuwa hajapata kile anakihitaji katika tendo hilo. Na katika kujitibu tatizo hili, jambo la kwanza ni kuelewa nini kimesababisha tatizo hili kwa upande wako. Acha mawazo. Mawazo na mfadhaiko huondoa mtiririko mzuri wa damu kwenda kwenye uume na kusababisha nguvu kupungua, nguvu za kiume hata kwa uume wenyewe. Na ikiwa unasumbuliwa na mfadhaiko ama stress, uangalifu mkubwa unahitajika kabla ya kuamua kutumia dawa yoyote katika hali ya mfadhaiko wa kiakili unaotokana na hali ya kushuka kwa uchumi. Kwa mfano, wanandoa wanapaswa kuwa ni wenye umoja wa kujadiliana zaidi. Shida ni pale kama mke akili yake ni ndogo, kwani badala ya kufunga na kuomba kwa Mwenyezi Mungu huenda akaenda kutangaza kwa majirani. Jitibu magonjwa yafuatayo. Kama tatizo limesababishwa na magonjwa kama kisukari, vidonda vya tumbo, shinikizo la juu la damu au uzito kupita kiasi, ni vema ukajitibu kwanza kwa maradhi haya. Tatizo ni kuwa watu wameaminishwa kwamba maradhi haya hayana dawa, jambo ambalo si kweli. Kisukari, shinikizo la juu la damu na vidonda vya tumbo na hata uzito kupita kiasi ni magonjwa yanayotibika kabisa, hasa kwa kutumia dawa mbadala na kufuata mwongozo sahihi katika kula, kunywa kwa kipindi cha majuma kadhaa tu. Acha ulevi. Kama tatizo linatokana na matumizi ya vilevi, hatua ya kwanza ni kuviacha kwanza hivyo vilevi. Unatakiwa ujiulize mwenyewe kipi ni muhimu kwako, ndoa yako au hicho kilevi chako. Kama unahitaji nguvu za kiume na uume wenye afya, unahitaji kujishughulisha na mazoezi ya viungo mara kwa mara ili kusafisha mishipa ya damu na hivyo kuongeza kiasi cha utiririkaji wa damu kwenye uume wako. Kama uzito wako upo juu sana, ni mnene, fanya mazoezi ya kukimbia, jogging. Fanya mazoezi ya kuchuchumaa na kusimama. Unachuchumaa na kusimama mara 25 mpaka mara 30. Unaweza kupumzika dakika 2 ukaendelea tena kuchuchumaa na kusimama hivyo. Tumia kitunguu saumu. Zinazokifanya kitunguu saumu kuwa na uwezo na faida nyingi mwilini ni viasili kadhaa ambavyo vinafanya kazi tofauti tofauti. Uwezo wake wa kiutendaji unatokana na sifa zifuatazo. Zina uwezo wa kusababisha kutanuka kwa mishipa ya damu kwa kubadilisha polysaccharides zilizopo ndani yake kwa hydrogen sulfides kwenye seli nyekundu za damu. Husaidia udhibiti wa kiwango cha sukari mwilini kwa kushusha kiwango cha kemikali ya homocysteine na hivyo kupunguza madhara ya kisukari. Ukivikatakata vipande vidogo, vitunguu saumu hutoa kemikali iitwayo kwa kitaalamu kama iodine, ambayo ni dawa dhidi ya bakteria, huua fungus mbalimbali mwilini. Kula tikiti maji.
Tunda hili lina faida nyingi pamoja na kuwa ni chanzo kikuu cha protini, mafuta ya nyuzinyuzi, wanga, calcium, phosphorus, chuma, vitamini A, B6 na C, potassium, magnesium, carotene na virutubisho vingine vingi. Inakupasa uwe unakula tikiti maji kila siku na ukitafuna zile mbegu zake. Fanya hivi mara kwa mara. Kula ugali wa dona kila siku ni muhimu. Kuachana na mazoea ya kula ugali wa sembe. Ugali wa dona una virutubisho vingi na ni muhimu kwa ajili ya afya ya mwanaume. Chumvi ya mawe ya baharini, ile ambayo haijasafishika au haijapitia kiwandani, ina mchango mkubwa sana wa kutibu tatizo hili. Tumia chumvi hii kwenye vyakula vyako vya kila siku. Kunywa maji mengi ya kutosha kila siku bila ya kusubiri kiu. Kila mtu anahitaji glasi 8 mpaka 10 za maji kila siku. Maji ni muhimu katika kuongeza damu na kusafisha mwili na kuondoa sumu mwilini. Tafuna mbegu za maboga. Maajabu mengine ya mbegu za maboga ambayo ulikuwa haujui bado. Utaniuliza kivipi zinaondoa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume? Kwanza kabisa, zinaondoa msongo wa mawazo, stress, kitu ambacho ni namba moja katika kusababisha upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia zinashusha lehemu, cholesterol, zinatibu kisukari, zinatibu tezi dume, matatizo kama ya ngiri, zina protini nyingi ya kutosha, zina madini ya zinki, madini muhimu kuliko kitu kingine chochote kwenye upande wa nguvu za kiume, na ni kinga ya mwili. Tumia asali yenye mdalasini. Chukua lita 1 ya asali safi ya asilia ambayo haijachakachuliwa. Ongeza vijiko 8 vya mdalasini vya unga, changanya vizuri pamoja. Acha ndani ya bakuli kubwa ili iwe rahisi kuikoroga vizuri, na unapoitumia lamba vijiko vikubwa 3 kila unapoenda kulala. Fanya hivi ndani ya mwezi mmoja. Hata baada ya mwezi mmoja kuisha, bado nakushauri uendelee kutumia asali maisha yako yote. Tangawizi ni chakula ambacho husisimua sana mfumo wa mzunguko wa damu mwilini, na tangawizi zinajulikana sana kama kusukuma damu kwenda sehemu ya viungo vya uzazi, yani uke na ume. Shiriki tendo la ndoa mara nyingi. Unga au juisi ya msamitu ni mtishamba pori, ni mzuri sana na kutibu tatizo la nguvu za kiume, na pia unasaidia sana kwa wanaume wenye tatizo la nguvu za kiume ambalo linalosababishwa na kujichua au kupiga punyeto kwa muda mrefu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.